Je, wajua George Weah ndiye Mwafrika pekee kuwahi kutoa tuzo ya mchezaji bora wa dunia? Aliitoa mwaka 1995. Anatajwa kama mchezaji bora kuwahi kutokea Afrika, akitoa uchezaji bora Afrika mara tatu mwaka 1989, 1994 na mwaka 1995, huku mwaka 1996 akitoa tuzo ya mchezaji bora wa karne Afrika. Pia ndiye mchezaji wa kwanza wa kulipwa kutoka Afrika kuwa rais, akiwa rais wa Liberia tangu mwaka 2018. Alikuwa katika ubora wa hali ya juu sana katika miaka ya 1990, akicheza kwa miaka 14 Ulaya kwenye vilabu vya Monaco, PSG, AC Milan, Chelsea na Manchester City. Aliletwa Ulaya na Arsene Wenger, kocha wa zamani wa Arsenal, wakati huo akiifundisha Monaco. Pamoja na kuwa mpachika mabao bora kwenye klabu bingwa Ulaya katika msimu wa 1994-1995 na kutoa mataji mawili ya Serie A na pia Ligue 1 Ufaransa. Hakuwahi kucheza fainali za kombe la dunia kwa kuwa timu yake ya Liberia haikuweza kufuzu hata mara moja wakati akisakata gozi la ng'ombe. Mimi ni Deogratias Festo Diof, ninayepatikana Instagram kwa Deofesto TZ. Usiache kusubscribe, kulike na kukomenti ili uweze kuwa miongoni mwa wale ambao wanapata historia mbalimbali za soka. Je, wajua George Weah ndiye Mwafrika pekee kuwahi kutoa tuzo ya mchezaji bora wa dunia? Aliitoa mwaka 1995. Anatajwa kama mchezaji bora kuwahi kutokea Afrika, akitoa uchezaji bora Afrika mara tatu mwaka 1989, 1994 na mwaka 1995, huku mwaka 1996 akitoa tuzo ya mchezaji bora wa karne Afrika. Pia ndiye mchezaji wa kwanza wa kulipwa kutoka Afrika kuwa rais, akiwa rais wa Liberia tangu mwaka 2018. Alikuwa katika ubora wa hali ya juu sana katika miaka ya 1990, akicheza kwa miaka 14 Ulaya kwenye vilabu vya Monaco, PSG, AC Milan, Chelsea na Manchester City. Aliletwa Ulaya na Arsene Wenger, kocha wa zamani wa Arsenal, wakati huo akiifundisha Monaco. Pamoja na kuwa mpachika mabao bora kwenye klabu bingwa Ulaya katika msimu wa 1994-1995 na kutoa mataji mawili ya Serie A na pia Ligue 1 Ufaransa. Hakuwahi kucheza fainali za kombe la dunia kwa kuwa timu yake ya Liberia haikuweza kufuzu hata mara moja wakati akisakata gozi la ng'ombe. Mimi ni Deogratias Festo Diof, ninayepatikana Instagram kwa Deofesto TZ. Usiache kusubscribe, kulike na kukomenti ili uweze kuwa miongoni mwa wale ambao wanapata historia mbalimbali za soka. Je, wajua George Weah ndiye Mwafrika pekee kuwahi kutoa tuzo ya mchezaji bora wa dunia? Aliitoa mwaka 1995. Anatajwa kama mchezaji bora kuwahi kutokea Afrika, akitoa uchezaji bora Afrika mara tatu mwaka 1989, 1994 na mwaka 1995, huku mwaka 1996 akitoa tuzo ya mchezaji bora wa karne Afrika. Pia ndiye mchezaji wa kwanza wa kulipwa kutoka Afrika kuwa rais, akiwa rais wa Liberia tangu mwaka 2018. Alikuwa katika ubora wa hali ya juu sana katika miaka ya 1990, akicheza kwa miaka 14 Ulaya kwenye vilabu vya Monaco, PSG, AC Milan, Chelsea na Manchester City. Aliletwa Ulaya na Arsene Wenger, kocha wa zamani wa Arsenal, wakati huo akiifundisha Monaco. Pamoja na kuwa mpachika mabao bora kwenye klabu bingwa Ulaya katika msimu wa 1994-1995 na kutoa mataji mawili ya Serie A na pia Ligue 1 Ufaransa. Hakuwahi kucheza fainali za kombe la dunia kwa kuwa timu yake ya Liberia haikuweza kufuzu hata mara moja wakati akisakata gozi la ng'ombe. Mimi ni Deogratias Festo Diof, ninayepatikana Instagram kwa Deofesto TZ. Usiache kusubscribe, kulike na kukomenti ili uweze kuwa miongoni mwa wale ambao wanapata historia mbalimbali Za soka.